Kwa ujumla ameenda vizuri kuanzia Marekani ambako uzinduzi umefanyika kwa mara ya kwanza New York na baadaye Los Angeles. Jambo zuri ni kwamba kula ambako tulikutarajia mapokezi yameenda vizuri na tuna ahadi kubwa nyingi za kupata watalii, wawekezaji na wafanyabiashara na watu ambao kwa dhati kabisa wameipenda Tanzania. Tulipata bahati ya kukutana na baba mzazi wa Rihanna, yule msanii maarufu. Yeye kasema wazi kabisa kwamba akishastaafu anakwenda zake kuishi Zanzibar. Sasa haya ni matokeo makubwa sana ya hii filamu na matarajio ni kwamba wengine wengi wakubwa na wa viwango mbalimbali watakuja nchini kwetu na tutaweza kufikia kila ambacho sisi tulikuwa tumekikusudia.
Unaweza kutudokeza kidogo alikuwa anaongea nini baada ya filamu kuonyeshwa na kuisha pale? Maongezi yao, yani yale maongezi yalikuwaje?
Cha kwanza, wengi hawaamini kama yale walioyaona kwenye filamu yapo Tanzania, na sisi tuliokuwa tunazungumza nao tunawaambia haya mlioyaona ni sehemu ndogo sana yaliyopo Tanzania. Kwa hiyo wengi wana matarajio makubwa kwamba wakija hapa wataona mambo mengi zaidi, na niseme Watanzania tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi hii kubwa aliyoifanya. Nimesema mara nyingi juhudi hizi za kutangaza nchi nje ya nchi kwenye mataifa makubwa tuliwahi kuzijaribu huko tulikotoka, lakini zilihitaji gharama kubwa ambazo tusingeweza kuzimudu. Lakini Mheshimiwa Rais amekuja na ubunifu na mbinu nzuri ambayo haijatubebesha mzigo, lakini tunakwenda kuitangaza nchi yetu kwa ukubwa sana. Ni jambo kubwa ambalo Watanzania wote hatuna budi kutembea kifua mbele.
Watu wanabeza baadhi, lakini kuna wengine wanasema hii filamu wajasiriamali wadogo wadogo wa raia wa kawaida kabisa watanufaika vipi? Nini cha kuambia?
Filamu ikituletea watalii, watalii wakileta pesa, pesa zinakwenda kujenga kituo cha afya, zinakwenda kujenga barabara, zinakwenda kuweka maji, zinakwenda kusomesha watoto wetu bure shule ya msingi, sekondari, zinakwenda kutoa mikopo kwenye elimu yetu ya juu. Hakuna swala la kusema kuna mtu hatanufaika. Tutanufaika. Tunapata watalii wachache kwa sasa. Tunataka twende tukapate watalii wengi ili waweze kuibeba nchi yetu. Sasa watalii wanapokuja wengi wanakuja na dola, wawekezaji wanapokuja wengi wanakuja kutoa ajira kwa hao hao watu wa chini wanaosema wanakosa ajira kwa sasa. Kwa hiyo manufaa ni mengi, tukianza kuyataja hapa kutakucha.
Kwa tutegemee vitu vizuri.
Vingi vingi sana.
Asante sana.
Haya, nashukuru sana.
Tupo na mwenyekiti wa wazazi mkoa wa Kilimanjaro ambapo leo tunampokea Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika uzinduzi wa The Royal Tour ambao utafanyika pale jijini Arusha. Wewe kama mwanajumuiya ya mwenyekiti wa umoja wa wazazi, kipi ambacho unatamani Watanzania wakifahamu kupitia leo?
Kwanza kwa majina naitwa Chief Daudi Babu Mrindoko, ni mwenyekiti wa wazazi wa mkoa wa Kilimanjaro. Katika mkoa huu ambao rais anatoa katika mkoa wetu wa Kilimanjaro katika uwanja wetu wa Kia. Mimi kwanza napata faraja kubwa kwa sababu mimi ni mzazi. Sasa vijana jinsi anavyotangaza utalii kwa siku wa Kilimanjaro tunafaidika sana, vijana wengi watapata ajira. Kwa hiyo kama Kilimanjaro tunazidi kumpongeza rais kwa juhudi anazozitumia, sababu hajaitokea rais kubeba jukumu la kutangaza nchi yetu katika masuala ya utalii, kwa sababu hapa tuna mlima Kilimanjaro, mlima wetu umetangazika na wazungu wanakuja. Na mimi pia ni mjasiriamali upande wa pili ni na maduka ya utalii. Kwa hiyo naona mambo yanavyoenda. Kwa hiyo tofauti na nyuma kwa tupate wateja, lakini sasa hivi tunawaona na ninafurahi sana vijana kupata ajira.
Asante sana mwenyekiti.
Asante sana, tuko pamoja.
Mwenezi, leo tunafanya uzinduzi wa The Royal Tour na ni mara ya kwanza hapa nchini Tanzania. Wewe kama mwenezi una kitu gani cha kujivunia nacho?
Asante. Kwanza nishukuru kwa hili jambo la makala hii maalum kwa ajili ya kutangaza vivutio vya nchini mwetu, lakini kwa ajili ya kutangaza fursa za uwekezaji ndani ya nchi yetu. Mimi kwa niaba ya chama kwanza nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo anaitekeleza ilani ya uchaguzi ya chama, kwa sababu hili alilolifanya kwanza itambulike, sio utashi wake binafsi, lakini ametekeleza maelekezo na matakwa ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo eneo hili ambalo ameamua yeye mwenyewe kuwa kinara na yeye mwenyewe ameamua kuwa balozi, sisi tuseme tu kwamba ni eneo ambalo anakwenda kufanya mageuzi makubwa ya uchumi wa Tanzania.
Kama tunavyofahamu kwamba kwa sasa hivi ukija kwenye eneo hili, especially kwenye swala la utalii, ukiangalia kwenye pato la taifa sasa hivi utalii unachangia asilimia 17.6 kwenye pato la taifa, lakini kwa hichi alichokifanya cha kuandaa na kuzindua na hatimaye kupeleka duniani makala hii maalum, tunaamini kwamba pato la taifa linakwenda kukua kupitia filamu hii ya Royal Tour. Ni matumaini yetu kwamba mwaka huu tunaokwenda nao na miaka inayofuata, Tanzania sasa imeshakwenda kwenye sura ya dunia, kwa maana kwamba kuna mabadiliko makubwa ya kiuchumi tuyategemee endapo ushirikiano utatolewa na pande zote mbili, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametimiza wajibu wake, lakini sasa kuna wadau wengi kwenye hili, kila mmoja kwa nafasi yake anatakiwa kutoa ushirikiano ili lengo na dhumuni liweze kufanikiwa. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kujivunia, Tanzania imekwenda kwenye sura ya dunia. Na kama imekwenda kwenye sura ya dunia, sasa Tanzania inakwenda kuinua uchumi wake mara mbili mpaka tatu zaidi ya hapa tulipo.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hiki ambacho amekifanya Mheshimiwa Rais ni upotevu wa hela na kila kitu. Unalionaje hili swala? Unaongea toka kuambia nini wananchi ambao wanabeza?
Mimi niwaambie wananchi, jambo lolote zuri linapoanza huwezi kuona faida yake. Na mimi ninachoamini kwamba wananchi walio wengi na Watanzania, kila Mtanzania anayethamini utaifa wake, anayethamini uzalendo, lazima atamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Jambo hili ni jambo kubwa, ni jambo ambalo kama ambavyo umesema limegharimu fedha nyingi za taifa, lakini huwezi kwenda kwenye mafanikio kwa kuogopa gharama. Tumia gharama ili upate gharama zaidi. Kwa mimi ni watoe hofu wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, Mungu amempa kipaji, lakini Mungu amempa maono kwamba anajua Watanzania wanahitaji nini na kwa wakati gani. Tumpe nafasi afanye mageuzi ya uchumi. Dhamira yake ni njema kabisa kuinyanyua nchi yetu, lakini dhamira yake ni njema kabisa. Unajua Mheshimiwa Rais, mimi nimekuwa nikisema ni mwanadiplomasia wa uchumi, na anatumia uwezo wake, anatumia elimu yake, anatumia kipawa chake alichojaliwa na Mwenyezi Mungu kuweza kuwaonyesha Watanzania dhamira yake, nia yake na matarajio yake. Ndio maana mwanzo kabisa nikasema nampongeza kwa kusimamia na kutekeleza ilani, lakini nampongeza kwa kuhakikisha kwamba maono yake na dhamira yake na dira yake anaitimiza kwa vitendo.
Unaamini rais aliyetutangulia mbele za haki angekuwepo leo angejivunia hiki ambacho tunakifanya sisi?
Kila Mtanzania mpenda maendeleo wa nchi hii, kila Mtanzania mpenda maendeleo ya nchi hii, mambo mema haya tunajivunia. Bahati nzuri tumepita kwenye vipindi tofauti tofauti, tumepita kwenye awamu tofauti tofauti, na awamu zote zilifanya mambo mazuri kwa maslahi mapana ya taifa. Na sasa hivi tunaye Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaendeleza yale mema na mazuri ambayo zilifanya awamu nyingine. Kwa hiyo hili ni la wote, si la fulani angekuwepo na hili ni la Watanzania. Kwa hiyo tunatakiwa tulibebe kwa kauli moja, lakini tunatakiwa tulibebe kwa utaifa wetu, tukitanguliza mbele uzalendo kwa taifa letu.
Asante sana mwenezi.
Asante sana, asante sana, asante.
Uzinduzi wa filamu ya The Royal Tour, wewe kama utaniambia jina lako nani, utaniambia pia una nafasi yako nani, na vile vile nataka kujua filamu hii inapozinduliwa nini mnanufaika nayo kwa upande wenu.
Mimi kwa jina naitwa William Molel, ni mkurugenzi wa Osiligilai Masai Lodge. Hii uzinduzi wa Royal Tours kwa kweli ni muhimu sana kwa sababu rais wetu ametangaza utalii. Kwa hiyo naamini kabisa ya kwamba tunaenda kupata watalii ambao watakuja nchini, lakini pia hata wawekezaji ambayo wakija kwetu nadhani ya kwamba nchi, kipato cha nchi itakuwa, lakini pia ajira itakuwa, lakini pia hata uchumi wa nchi itakuwa kwa ujumla. Kwa hiyo fursa zitakuwa nyingi sana. Kwa hiyo rais wetu amekuwa mfano kutangaza utalii, rais ambaye amefanya kitu ambayo kwa kweli hata nchi jirani itakuwa ni wanajifunza kwetu. Kwa hiyo naamini vivutio vya Tanzania kama Kilimanjaro, Serengeti na vivutio vingi kama utamaduni ambayo ni kitu unique sana Tanzania, nadhani mama yetu ametangaza sana. Kwa hiyo naamini kabisa idadi ya watalii itakuwa ni namba kubwa sana itakuja nchini.
Asante sana.
Kwa jina langu naitwa Lazaro Tonga kutoka wilaya Siha, Osiligilai Masai Lodge.
Leo uko hapa uwanja wa Kia kushuhudia mama akizindua filamu ya The Royal Tour. Unadhani kwamba hii filamu kwa nyinyi Wamasai kwenu itakuwa ni utambulisho kimataifa zaidi?
Itakuwa ni kitambulisho pia ni faida. Kwa mfano sisi wa Masai ni mali ya asili, tuko katika utalii. Kwa hiyo ina maana ndio maana tuko kwenye Uwanja huu tukipokea mama, kwa sababu tumeendeleza, tuko katika hali ya utalii, ametuboreshea sana. Kwa mfano tuna loji kama Osiligilai ambayo tumejenga na jamii ya Wamasai yenyewe ambayo inaingiza wageni, na tuna mpango kuwa itaendelea kuwa bora zaidi. Ndio,
Asante sana.
asante sana.